John Rockefeller was an American magnate. His petroleum company, Standard Oil, became a monopoly of its time. But John Rockefeller started losing his health at the early age of 53. The doctors diagnosed his sickness as digestive disorders. And you know what? The only prescription the doctors gave him was advice, which costed him nothing. He was told three things: to avoid worry at all costs. Number two, to rest sufficiently. And number three, to watch his diet. John Rockefeller followed that simple advice. And you know what? He became a new star. He lived up to the grand age of 98 and devoted his time to loving people and philanthropic missions. In this book, I have included in chapter 14 the 8 rules of health. Did you know that when you break the rules of health, you become sick? Ignorance is no defense. These are 8 simple rules. If you follow them, you will have good health. I want you to read this book and find out these 8 rules by the acronym New Start. They will enable you to become a new star. The best recipe is found in Genesis chapter 1, verse 29. The book of Genesis talks about beginnings. In the beginning, God created heaven and earth. He made everything and made us after he had created a world full of good food to enjoy. The kind of food when we eat, we become new stars. And today, I want to introduce to you My Doctor. I call this book My Doctor because it has revolutionized my life. In this book, written by Dr. Pamplona Roger, you will find simple methods of using juices to address any health situation that you may be having. If you want a copy of this book, you contact the Home Health Education Services and you will get a copy of this book. And if you follow it, it will change your life like it has done mine. Psalms 24, verse 1 and 2. The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world, and they that dwell therein. For he has founded it upon the seas, and established it upon the floods.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale
wamtafutao Bwana.
Hiki ndicho kizazi cha wale Wamtafutao Bwana. Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka. Wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka. Wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka. Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Atapokea baraka
na haki kwa Mungu wa wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wale wamtafutao Bwana.